Kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ameanzisha rasmi shughuli ya ukarabati wa barabara za mashinani ili kurahisisha usafiri hususan kwa wakulima wanaolalamikia kuharibika kwa mazao yao kwa kukosa kufika sokoni kutokana na ubovu wa barabara. Akizungumza wakati wa kuanzisha awamu ya kwanza ya shughuli ya ukarabati wa barabara ya kilomita 800 kwa kima cha shilingi milioni 20, Natembeya aliwarai wakazi kushirikiana na masorovea na maafisa wa Wizara ya Ardhi kufanikisha upanuzi wa barabara mashinani. Kauli yake imeungwa mkono na viongozi wa kaunti ambao wameahidi kushirikiana na wakazi katika shughuli hiyo, kwani itarahisisha usafiri wa mazao na pembejeo za kilimo katika eneo hilo ambalo linategemewa mno kwa uzalishaji wa chakula nchini.
Tuko na program ya kutengeneza na kumaintain barabara, na hii kazi tunafanya katika ward zote 25. Tunashirikiana county assembly na county executive. Tunapeana proposals ya fedha, alafu county assembly wanapitisha. So ile awamu ya kwanza ambayo tunafanya kwa kila ward ni mambo ya grading ya barabara, tunalima. Kuna sehemu zingine ambazo pia tunafanya bit of graveling, kuweka murram na kukanyaga. Lengo ni kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zinapitika. Tuli inherit infrastructure ambayo ilikuwa completely dilapidated, hakukuwa na barabara at all.
Kwanza tungependa kumshukuru gavana through the county government of Trans Nzoia for launching this project, kwa sababu sisi tunajua kwamba accessibility is a key factor as far as production is concerned. Na hapa Trans Nzoia ni wakulima, kwa hivyo wakati tunatengeneza barabara hizi, hali ya uchumi yetu inaenda kuimarika kwa sababu tutaweza kupitiza mifugo zetu na pia mimea yetu kutoka mashinani kukuja hadi huku town.